Mpira ni mchezo wa kiungwana, mpira sio uadui, mpira ni urafiki, na hichi kimedhihirika wazi jana baada ya Mamelodi Sundowns kusonga mbele na kumtoa Dar es Salaam Afrika katika hatua ya robo fainali kwa matuta. Huyu ni kocha Mamelodi Mokwena ambaye baada ya mchezo kumalizika tu alitoka katika benchi lake na kuweza kumfuata Aziz Ki wakati Dar es Salaam Afrika wako uwanjani. Wakati huo Aziz Ki alikuwa amelala chini kwa uchungu akisikitika namna ambavyo timu imetolewa, yeye hakutegemea. Lakini pia kikubwa zaidi ni kuwa katika mchezo huu Aziz Ki aliweza kufunga goli ambalo limeleta mjadala mkubwa kweli kweli Afrika Mashariki na Afrika yote kwa ujumla, ambapo goli hilo limeweza kukataliwa na VAR. Kwa hivyo kocha Mokwena, kocha Mamelodi Sundowns ameweza kumfuata Aziz Ki na kuweza kuzungumza naye mawili matatu kama uliweza kuona katika video iliyopita, japo jambo hilo limezua gumzo kubwa, kwani wakati anaenda kumsalimia Aziz Ki, kocha msaidizi wa Dar es Salaam Afrika hakupendezwa na kitendo hicho, hivyo alikwenda kumtoa Aziz Ki na kumwambia kocha Mamelodi ya Sundowns aondoke. Nafikiri ni tempa tu ambayo imempata kocha wa Dar es Salaam Afrika, hivyo huwezi kumlaumu katika mpira. Kuna uchungu wakati mwingine kwa namna ambavyo unaona kama umeonewa, kwa namna ambavyo unafikiria kuwa si sahihi, kutendewa vyema, kwa hivyo ana haki ya kufanya hivyo. Lakini Mokwena yeye alikwenda kumfuata mchezaji personal na kuweza kuzungumza naye mawili matatu na kumpongeza kwa namna ambavyo alionyesha kiwango cha hali ya juu sana Aziz Ki. Mchezo umemalizika na Dar es Salaam Afrika sasa wametolewa rasmi. Hii ni Real Media, usisahau kusubscribe channel hii na kushare video hii.